Na serikali za vijiji ni serikali kama serikali zingine. Mnapaswa na ninyi kuwa na mgambo, na kila kata tumeweka askari polisi kata. Kama kuna mfugaji mbabe ambaye yeye anadhani kwa kuwa na ng'ombe watu wote wako chini yake, anaweza kufanya lolote, si tu kwamba anakosea, lakini polisi kata yuko pale apewe taarifa mara moja kwamba bwana yuko bwana mmoja hapa, yeye anajiamulia mambo yoyote anayotaka. Na kama polisi kata hajafanya hilo, niambieni mimi, na ndio maana leo nitaacha namba ya simu hapa, na namba yangu ya simu haifungwi hata usiku wa manane. Mimi ndio polisi wote hapa nawasimamia. Kwa hiyo niwaombe sana wafugaji, heshimuni sana wakulima, na wakulima heshimuni wafugaji. Mnaweza mkaishi wote pamoja bila hata kuharibiana maisha. Njalila oye! Lazima niwaambie ukweli, asiwepo mwenye kuleta ubabe. Ninyi wananchi wenyewe, wafugaji wanakuwa na umoja, ninyi wakulima kwa nini hamui na umoja? Mnatakiwa kuwa na umoja, sio umoja katika kupigana, hata kupeana tu taarifa. Siku hizi kuna simu, sema nimeona mifugo hapa, ng'ombe 80 wanakatiza, wanaenda kwenye shamba la bwana Nyoni. Piga simu kwa viongozi. Yeyote anayesema naweka 200 katika kijiji hicho anajidanganya tu. Hiyo sheria haipo. Umejitengenezea mwenyewe, umeingizwa mkenge. Hatujagawa ardhi kumpatia mtu ekari 200, ekari 300, ekari 500 hapa. Hiyo bwana, kama unayo unapoteza muda, na hata kama utaenda kumleta binamu yako aje hapa. Nchi hii sio ya mabwanyenye kwamba mtu mmoja anaweza akasema eneo hili mpaka kwenye mlima ule ni eneo langu. Hakuna, ardhi yote iko chini ya serikali ya kijiji, na kuna kamati maalum ya kugawa. Mtendaji, gaweni haraka ardhi maeneo ya Njalila. Kama kuna wananchi wananungunika hawana popote, mkijiridhisha wagawieni kwa mujibu wa kijiji. Na kama kuna mbabe anasema mimi naweka 300, mtueleze ili tujue ni nani huyu ambaye yeye ndo amekuwa serikali siku hizi huku Njalila. Hiyo sheria ipo. Sheria ipo, ardhi yote iko chini ya serikali ya kijiji. Anayetaka anaomba kwenye serikali ya kijiji, serikali itamgawia, na mwisho sana inaweza ikampa ekari 49.
Katika maeneo yetu haya ya Songea, hasa katika mkoa wetu huu wa Ruvuma na wilaya ya Songea, tunao utaratibu wetu wa kuingiza mifugo katika maeneo haya. Wilaya yetu hii ya Songea toka imeumbwa ni wakulima ndio wanaofanya shughuli huku. Kwa hiyo kuna utaratibu wa mfugaji kuweza kuingia katika eneo hili, kukubaliwa ama kukataliwa. Tunajua kwamba ni haki ya Mtanzania yoyote kuishi katika eneo lolote na kufanya shughuli katika eneo lolote, lakini unatakiwa ufate sheria katika eneo hilo. Huwezi leo ukatoka hapa na ng'ombe zako ukazipeleka pale Songea mjini katika soko pale la Songea, ukasema unaenda kuchungia pale ng'ombe. Tunakuuliza, unasema mimi ni Mtanzania, kwa hiyo nimeamua kuleta ng'ombe zangu hapa Songea mjini na haki ya kuchunga. Haipo hivyo. Kila eneo kuna utaratibu wake, kuna haki na wajibu. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ninaomba sana wafugaji muweze kufuata taratibu ambazo kijiji kimeziweka.
Tumekuwa tukifanya operesheni nyingi sana na kutuma baadhi ya wagambo wetu kuja kukaa kwa ajili ya mifugo. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana. Ikifika mwezi wa 5 mifugo yote inahamia huku, na kama walivyosema huku pembezoni kuna mashamba ya watu, wengine wanavuna na wanatumia silaha. Ukitaka kuwafuata kwa taratibu yoyote, ina maana hawa ni wanakuwa wanatoka vijiji vingine, wengine wanatoka Mwipai, wengine wanatoka vijiji vya jirani. Sasa tulipata zaidi ya ng'ombe 4,000 tarehe 18 mwezi wa 6. Niliandika barua, nilipokea barua kutoka kwa mwenyekiti wa skimu, nikamtaarifu polisi kata wetu. Polisi kata aliniambia nimwandikie barua mkurugenzi. Niliandika, nilipeleka ofisi ya mkurugenzi ili kuomba ushirikiano, kwa sababu kuna watu walipigwa Kwa hiyo tuliomba usalama zaidi kwa ajili ya wananchi kuendelea kuvuna. Kwa hiyo taarifa nilitoa kwenye ofisi ya mkurugenzi, tunaendelea kusubiri utaratibu. Lakini pia tulifanya mkutano huku kwa ajili ya wafugaji, tulikubaliana kwamba wote wawe walinzi kuzuia mifugo isiingie huku mpaka watu wavune.